Katika jina la Yesu unaweza, Bwana wa jeshi.
Asante Bwana Yesu. Kwa jina la Baba la Mwana Roho Mtakatifu tunaabudu na kuamini. Sema amen kila mmoja. Unaposongea viti vya mbele katika jina la Yesu. Songea viti vya mbele kila mmoja katika jina la Yesu. Asante mtazamaji, unayetazama mahali popote ulipo, karibu katika ibada hizo za jioni, inaitwa Prayer of Faith katika jina la Yesu. Andamana pamoja nasi hadi tamati katika jina la Yesu. Kila mmoja kwa dakika moja, simama kwa miguu yako ukamshukuru Mungu kwa ajili ya afya bora ambayo Mungu ametupatia. Kila mmoja kwa dakika moja amshukuru Mungu. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana asante, asante kwa kuhifadhi afya yangu, asante Mungu wa amani kwa kuniponya katika jina la Yesu. Maandiko yasema katika Yeremia 33 mstari wa 6, alituma neno lake likapate kutuponya kila mmoja katika jina la Yesu. Are you grateful enough? Open up your mouth and worship the Lord. Mwambie Bwana ninakutukuza, ninakutukuza. Kila mmoja kuwa na moyo wa shukurani, mwambie Bwana ninakutukuza jioni ya leo. Asante kwa mapenzi yako ya ajabu. Asante Mungu wa amani, kwa maana unastahili sifa na utukufu. Asante Bwana kwa kunipigania vita vyote. Asante kwa kunishindania Mungu wa amani, Mungu mwenye enzi, ninakutukuza, ninakuinua katika jina la Yesu. Unastahili kutukuzwa, wastahili kupewa sifa, wastahili jioni ya leo. Baba, tunakuinua, tunakuja kwako na kusema ni asante. Tunakuja kwako katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuinua, tunakutangaza, tunakutukuza katika jina la Yesu. Ni wewe unastahili, ni wewe unastahili, wastahili sifa zote, Mungu mwenye enzi, wastahili utukufu wote katika jina la Yesu. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Sema amen kila mmoja. Unaweza pokea kiketi chako ukimsalimia aliye karibu nawe katika jina la Yesu. Salimia aliye karibu na wewe aweze kumjulia hali katika jina la Yesu. Nataka tukaweze kushiriki neno la Mungu kwa ufupi, alafu tutaingia katika maombi katika jina la Yesu. Luka sura ya 5 mstari wa kwanza, Luke chapter 5 verse 1. Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando la ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simioni. Andiko sema aha, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Kumbuka baba yetu wa kiroho alifafanua jana akasema kupeleka mbali kidogo. Unaona, katika utendaji kazi wako, chochote ambacho unafanya, iwe ni kazi iwe ni kazi unaifanya ambayo unapata mapato yako, iwe ni utendaji kazi katika mambo ya Mungu, kuna mahali unapaswa kujisogeza kidogo katika mambo ya Mungu. Kumbuka akamwambia aipeleke mbele kidogo, aitoe katika ufuo katika jina la Yesu. Maandiko sema mstari wa 3, akaingia katika chombo kimoja andicho chake Simioni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na ufuo, maana katika ufuo wakati mwingine ni vigumu kupata kusikia kutoka kwa Mungu because on the shores ya maji yoyote ya ufuo wa bahari wowote hakuna mema, hakuna samaki, hakuna kile unachoweza kupata, lakini as you launch deeper, unapozidi kutweka mpaka kilindini, unazidi kupata mengi katika jina la Yesu. Ombi ambalo nataka tukapate kuomba, nataka ukamwambie Mungu, ninaomba nguvu ya kusonga katika ile kazi inayoifanya. Ninakataa kuifanya kawaida, ninakataa kukua katika ufuo, ila ninaomba neema ya kuenda zaidi, ya kuenda ufuoni, maana kule katika ufuo kuna samaki wengi, kule katika ufuo katika jina la Yesu hakuna mawimbi makali. Mawimbi kali huwa katika ufuo wa bahari, lakini kule ndani kilindini kuna Mengi katika jina la Yesu. Wakati mwingine sisi katika utendaji kazi kuna mengi ambayo hatujajua katika utendaji kazi, hata kwa kumtumikia Mungu kuna mengi ambayo hatujajua, kuna mengi ambayo hatujapata. Hata kama tunamtumikia Mungu ni kwa sababu tumedumu katika ufuo, tumedumu maombi katika ufuo. Wengine wetu utendaji kazi wetu, maombi yetu, maisha yetu imekuwa ya ufuo, lakini jioni ya leo kama mtendaji kazi, nataka uinuke kwa miguu yako umwambie Bwana, nilivyokaa hapa katika ufuo vyatosha, ninaomba neema ya kwenda kilindini mwaka huu, kama vile Bwana ulivyotuambia ni mwaka wa kwenda zaidi katika mambo ya Mungu. It is the year of launching deeper, going deeper in the things of God. Everybody open up your mouth and tell the Lord, I pray for grace, a grace to go deeper and grace to launch deeper in the mighty name of Jesus. I will refuse to be in the shallow waters. Maombi ya shallow waters. Riabarose shikatoria makateka palaraba ribrozeketeria barosa. Everybody open up your mouth. It is our King of glory. We pray, Jehovah, and this is a personal prayer. Kama watendaji kazi wa huduma hii, Baba, we bring our supplications to you. We bring our requests unto you. Tunakataa maombi ya ufuo wa bahari, utendaji kazi katika ufuo. Wakati mwingi hatujajua seriousness ya kumtumikia Mungu ni kwa sababu tumedumu katika ufuo. Maandiko yasema Bwana akanena pamoja nasi katika kule Horebu, Kumbukumbu la Torati 1:6, akasema tulivyokaa Horebu vyatosha. Mpendo, ulivyodumu ufuoni vyatosha. Pale ufuoni hakuna samaki, pale ufuoni hakuna kujua zaidi. Jelakoseketeria riprozekatoria shalabakataya reshatokaparia. Baba, tunaomba kama watendaji kazi wa huduma hii katika jina la Yesu, ili tuweze kujua uzuri wa kukutumikia Bwana, ili tuweze Baba kupata manufaa ya kukutumikia, ili tuweze Baba kukutumikia katika roho. Maandiko yanasema Yesu akamwambia yule mwanamke Msamaria, Yohana 4:24, akamwambia saa yaja na saa imefika ambayo waabuduo halisi rikatosheketeria. Sijui kama ni wewe, maandiko yasema saa yaja na saa imefika ambao waabuduo halisi watamwabudu Bwana katika roho, watamtumikia katika roho, watamwabudu Bwana. Wakati wengine wanaanguka, wakati wengine wanarudi katika dunia, wakati wengine wanaikana imani yao, watakaosimama na kustahimili mawimbi ni wale walio ufuoni shakatoria, ni wale walioingia katika kilindini shakatekeperia riprozekatolia barona. Yesu akasema katika jina la Yesu Kristo, yule aliyejenga msingi wake kwenye mwamba, mawimbi yalipokuja, gharika ilipokuja, alipata kusimama. Ni kwa sababu alikuwa kilindini, alikuwa kilindini, alikuwa kilindini. Wakati mwingine tumepitia mambo mengi, mengine hayatii moyo, mengine yanatushusha moyo, wengine kwa jina la Yesu hawajastahimili mawimbi hayo, ni kwa sababu hawajazama kilindini, hawajaingia kilindini. Baba, tunakataa maombi ya nusu nusu, tunakataa maombi katika ufuo, maombi ya dakika 5, maombi ya madakika tunakataa. Baba, mwaka huu tunaomba neema, neema ya kuzama Baba. Shekaterebozika. Yesu akasema kesheni mkiomba, watakaostahimili mawimbi nyakati za mwisho ni wale wanaoingia kilindini. Akesebebaganda riprozeketeria. Yesu akamwambia Simioni, shakataladabaria, toka mpaka kilindini. Katika ufuo Simioni hakuna samaki, katika ufuo Simioni hauwezi ukapata zaidi. Katika ufuo Simioni sheketerebozika resha kataria riprozeketeria baroza oshalarabaganda. Fungua kinywa chako kila moja, fungua kinywa chako kila moja.
Jaledabaza rejandekaparia riabaroseketeria. Wengine wamekuwa wakimtumikia Mungu lakini hawaoni manufaa. Wengine wanamtumikia Mungu lakini hali zinazidi kuharibika. Unaombea hali fulani, ingine inazidi kuharibika, ni kwa sababu uko ufuoni. Baba, tunaomba neema, tunaomba neema mwaka wa 2025, neema ya kuingia kilindini, neema ya kuingia kilindini, neema ya kuingia kilindini, and the grace to launch deeper, and go deeper in the things of God. Sheketeria barosa. And Father, we pray for grace. Shalakantolebosia rande kapaladabazikata jelamasa kataria. Baba, tunaomba neema. Baba, tunaomba neema. Baba, tunaomba neema. Baba, tunaomba neema. Tunaomba neema, mfalme wa ajabu. Tunaomba neema, Mungu wa amani. Tunaomba neema Baba, hata haijalishi yale tutakayopitia katika jina la Yesu. Haijalishi unayopitia, haijalishi the present situation, maadamu uko katika kilindi katoseshe keperia, mawimbi haitakushtua katika jina la Yesu Kristo. Jalakatorobozika riprozanda kaparia katika idara yako ya utendaji kazi, pengine wewe ni mwimbaji wa sifa na maabudu, pengine wewe ni mshangazi, kataa kuwa wa kawaida, kataa kuwa wa kawaida katika utendaji kazi wako. Ongezea kuingia kilindini, ongezea kuingia kilindini, ongezea kuingia kilindini. Ni ukweli uko na wito, ni ukweli uko na wito wa Kristo. Alikuita wewe mtendaji kazi, alikupa wito sheseketeri na maroza. Baba, tuko na wito, ni ukweli, lakini tunakataa kukuwa watu wa kawaida Baba. Shekateka paraba resheketeteria baroza makaterebozika riprozeshakoria makateketeria baroza. Baba, tunaongeza kuingia, tunaongeza kuingia shekateka paraba rabarabara reshakaterebozia ikatela kaparia makaterebozikateria baroza. Baba, tunaongeza kuingia, tunaongeza kuzama shakaterebozika. Tunakataa kuzama kwa dunia, tunakataa kuzama kwa maneno mengine, ila kuzama kwa mambo yako, ila kuzama katika maombi, kuzama katika kufunga, kuzama katika kusoma neno, kuzama katika ushirika. Mwaka huu ni mwaka wa kuzama. Sheseketera, wacha iwe ombi lako kila moja, mwambie Bwana neema, nipe neema ya kuzama, nipe neema Mungu wangu, neema ya kuingia zaidi, neema ya kuingia zaidi Baba, ninaomba neema, ninaomba neema Mungu wangu. Rakatorobozikatoria jakatika parabaraba, in the mighty name of Jesus.
I love you, Lord. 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 I love you. Nakupenda, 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 nakupenda. Wastahili, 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 wastahili,
Tukuzwe Bwana jioni ya leo na upewe sifa katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amina. Amen. Umebarikiwa sana katika jina la Yesu. Unaweza keti chini tunapomalizia. Tunamshukuru Mungu kuwa pamoja na wewe jioni ya leo tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kukaribisha katika vipindi vya kuelimishwa na neno la Mungu kila siku asubuhi katika jina la Yesu. Na siku ya kesho tunaendelesha ujumbe ambao tulianza wiki iliyopita ya kwamba mimi ni mshindi, na nataka nijenge imani na kuthibitishia kwamba Mungu hutupatia ushindi. Hatushindi kwa sababu ya vile ambavyo tunafanya, tunashinda kwa sababu Mungu anatupatia ushindi. That's why nataka usijidharau vile unavyofanya vitu. Amini Mungu akupatie ushindi katika mambo unayoyafanya. Sisi tunaenda kufanya kazi, Mungu anatupatia kwa matendo, action part of it ni sisi tunafanya, lakini the victory Mungu anatupatia, kwa sababu lazima uamini ya kwamba mwaka huu Mungu hutupatia ushindi. Lazima uamini Mungu hutupatie ushindi, na kwa sababu imeandikwa hivyo, pia nawe ni vizuri mwambie Bwana, give me victory kwa hii shida ninayopitia, nipatie ushindi huko kazini, nipatie ushindi hapa, nipatie ushindi hapa katika jina la Yesu. Kwa hivyo karibu sana kesho tunapoendelea kujua ya kwamba Biblia imetutambulisha ya kwamba sisi ni washindi. Bwana Yesu asifiwe. So tunamshukuru Mungu kwa kipindi ambacho tumekuwa nacho. Nazidi kukuhimiza ya kwamba usikose katika ibada hizi za Monday, kuna neema ya kukusaidia kutumikia Mungu. Kumbuka zile maombi tunaomba leo ni tofauti. Kumbuka kila mkutano uko na neema yake, na ndio maana utendaji kazi unapaswa kuhudhuria leo ili utendaji kazi wako ukaweze kuwa wa baraka. Tumesomewa kitabu cha Luka, tumaini Luka ngapi? 5, ya kwamba vitu viwili Yesu aliwaambia, alimwambia songeza mashua yako kilindini kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Halafu ya pili, peleka deep sea. So kuna two levels ya kuna three levels of life in ministry. Kuna sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, it's where you are doing nothing. Bwana asifiwe. Ni penye wewe uko tu, hakuna kitu unafanya. Alafu hatua ya pili ni ya wewe kutoka penye uko hufanyi chochote, uende zaidi ya mahali wewe upo. Ya tatu kuna ile inaitwa kuenda zaidi. Kuna kufanikiwa na kufanikiwa zaidi. Kuna kufanya vizuri na kufanya vizuri zaidi. Hayo mambo ni tofauti. Kuna good na kuna very good. Hizo mbili hazifanani. They are not sisters, they are not brothers, they are not twins. Ukiambiwa good si mbaya, ukiambiwa very good umeshinda mwenye ameambiwa good. Na let me tell you, mwaka huu unahitaji kutoka upigane, utoke katika kiwango cha kutokufanya chochote, ufike level ya kuambiwa good na ufanye bidii uambiwe very good, because it is possible. Bwana asifiwe. Walikuwa wameketi chini wakisafisha na kutengeneza nyavu zao, kwa sababu usiku kucha walikuwa hawajashika chochote. Lakini Yesu alipokuja aliwaambia, tokeni hapo, kujeni hapa. Mwaka huu nilikwambia kwamba tumia mwaka huu kufanya correction ya maisha yako. Tumia mwaka huu kufanya marekebisho ya mistakes zako. Kuna mahali ingine itagharimu kutii, haitagharimu maombi. Mahali walikuwako na waende kilindini kidogo, haikukuwa ni kuomba, ilikuwa ni kutii sauti ya Mungu. Mwaka huu sehemu zingine za mabadiliko ya kikazi na maisha yako utapokea mabadiliko kwa kufanya vile umeambiwa. Sio kila kitu unapaswa kuiombea. Bwana Yesu asifiwe. Vitu zingine change imewekwa kwa kutii.
Jawabu ya vitu vingine imewekwa wapi? Kwa kutii. So kuna mambo hauhitaji kuomba, hauhitaji kufunga, unahitaji kutii vile amesema. Petero akamwambia Yesu hapa walipoenda kilindini, tumekuwa hapa jana na hatukushika chochote. Bwana Yesu asifiwe. Akasema aje? Lakini kwa neno lako. Hiyo ilikuwa ni kutii, hiyo ilikuwa ni kufunga na kuomba. Alisema lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. So kuna maanisha ya kwamba kuna nguvu katika kutii. Kuna breakthrough ya biashara yako iko katika kutii neno la Mungu. Yaani tu vile imeandikwa, utii hivyo, ufanye hivyo. Lakini sisi tumezoea kila kitu tunaisukumia maombi, kila kitu tunaisukumia maombi. Vitu vingine mwaka huu itagharimu wewe kutii sauti ya Mungu na uchukue hatua ya kufanya vile amesema. Bwana Yesu asifiwe. Uchukue hatua ya kufanya vile amesema, sio kuomba uanze kuomba, sio kufunga, sio kufanya nini. Ni amesema nifanye nini, amesema nitoke hapa. Na kila mmoja asiwe na matamanio ya kutoka katika hiyo maisha ya kawaida ambayo umekuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sio ukuwe na moyo na uamini Mungu, mwaka huu sitabaki pale penye nilikuwako. Nikuwe na moyo wa kutamani kutoka mahala ambapo hapakukuwako fruitful juu ya maisha yangu, nichukue hatua zaidi. Bwana asifiwe. If your business is not doing good, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni nini unapaswa kufanya? Zingine ni wewe uchukue hatua ya kuenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Their business ilikuwa imewa discourage, biashara yao iliwavunja moyo, lakini Yesu alipokuja aliwaambia lazima mjifunze kushinda discouragement, na pia lazima mjifunze kupigana na defeat ya jana. Lazima uishinde na lazima ukatae kutumia defeat ya jana kujudge your today. Kwa sababu Petero alikuwa ameanza kuwa na ugumu. Kwa nini? Kwa sababu jana alishindwa. Wacha nikuambie katika jina la Yesu, kama ulishindwa jana, si garantia we kushindwa leo. Kama mwaka jana ilikuwa ngumu, haimaanishi hii mwaka itakuwa ngumu. Kataa kutumia discouragement ya jana kujudge maisha yako ya siku ya leo. Kataa kwa jina la Yesu. Mwaka huu nakuombea kwa jina la Yesu, ni wakati wa kuinuka na kwenda kinyume na discouragement ambazo unaziface kwa maisha yako. Jana walisema nini? Inuka kinyume na vile walisema jana. Jana walisema hautapata kitu. Inuka leo, enda kwa jina la Yesu. Useme ya jana iliisha, niko leo kwa jina la Yesu. Jana hawakushika samaki, lakini Yesu akawaambia leo twendeni tena. Kataa kutumia failure zako za jana kujudge leo yako. Tumia failure za jana kujifunza. Na mwaka huu kubali kufanya zaidi ya kawaida. Mwaka huu kubali kufanya zaidi ya kawaida. Na mwaka huu kataa, ukishindwa saa hii haimaanishi tena kesho usijaribu. Jaribu tena kwa jina la Yesu. Hii mambo ya unashindwa unawacha, unajaribu unashindwa unawacha, hiyo maneno wachana nayo kwa dunia ya sasa itafanya kazi. Lazima uwe na moyo mkuu. Unaijaribu inakataa, unasema tukutane kesho kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Nakataa kuenda nijaribu ikuwe ngumu, niwachane nayo, nivunjike moyo, nihesabiwe nilishindwa. Nitainuka leo, nitaenda, nitaifanya. Isipokuwa sawa, nitaiambia tukutane kesho tena katika jina la Yesu. Nakataa kuvunjwa moyo na nitoke kabisa. Nakataa kuvunjwa moyo na niwachane nayo. Nakataa kuvunjwa moyo na niwachane hiyo kazi. Nitasema bado tutapambana na wewe mpaka kitu ionekane katika jina la Yesu. Pale pale penye walivunjwa moyo, pale pale penye hawakushika chochote, Yesu akawaambia lazima mjifunze. Mkishindwa jana, rudi leo tena, enda ugonge hapo hapo, maana leo si kama ya jana, katika jina.
La Yesu. Na mwaka huu ninakuambia, kubali kufanya zaidi ya kawaida, kubali kufanya zaidi ya mazoea yako. Breakthrough ya watu wengine, change ya watu wengine iko kwa wewe kufanya zaidi ya kawaida. Kwa hiyo biashara lazima ukubali kwanza kufanya vitu zaidi ya vile umekuwa ukifanya. Lazima ukubali kuenda zaidi ya kawaida. Kuanzia leo, anza kushindana na bidii yako ya jana. Anza kushindana na jana yako katika jina la Yesu. Useme jana nilifanya 5%, leo nitafanya 10 katika jina la Yesu. Shindana na jana yako, acha kushindana na watu. Shindana na vile ulishindwa jana, uinuke useme leo tena nitaiweza. Shindana na vile ulifanya vitu jana, shindana na hiyo ufanye zaidi ya jana. Shindana na vile ulifanya vitu jana, shindana na hiyo ufanye leo zaidi kushinda vile ulifanya jana. Lazima ukubali kuenda zaidi. Nakwambia utaona mabadiliko kwa kazi yako. Sio kila kitu iko kwa maombi. Vitu vingine hapa nataka nikuambie ni wewe uanze kusema, mwaka jana nilijikokota, nataka mwaka huu sitajikokota. Mwaka jana nilifanya hivi, mwaka huu nataka nifanye zaidi. Si kila mtu aweke hiyo kwa moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukubali kujisukuma kwa the next level. Sina time ya kukusukuma, niko na time ya kujisukuma. Watu hawana time ya kukusukuma kwa the next level because hata wao wana fight waingie next level. Mimi nataka wewe mwenyewe amka kwa jina la Yesu na uanze kusema nataka nifanye zaidi ya vile nilifanya jana. Lazima ukubali kuenda zaidi ya vile huwa unafanya vitu. Change vitu yako yote. Mimi nakuambia hii. Jaribu kuenda zaidi. Enda kilindini ya kufanya vitu. Anza kuimprove vile umekuwa ukifanya vitu. Fanya zaidi ya hiyo. Hata mimi nimeanza, kesho ninaanza. Bwana asifiwe. Kuna vitu nilikuwa nashughulikia hii wiki imeisha. Sasa nimesema kesho ni tofauti. Sitafanya vile nimekuwa nikifanyaga. Nataka nishindane na vile nimekuwa nikifanyaga, nifanye zaidi ya vile nilifanya jana. Kwa sababu usipoenda zaidi ya kawaida hautapata vitu ambavyo si vya kawaida. Ordinary things, extraordinary things zitaanza kufanyika kwa maisha yako wakati unaanza kuongeza even extraordinary effort. Kama unataka mabadiliko, lazima pia ubadilishe vile unafanya vitu. Lazima uende uanzie kubadilisha vile unafanya vitu ndio uone vitu tofauti. Kama unataka mambo makubwa makubwa, anza kufanya mambo makubwa makubwa. Matokeo ya makubwa makubwa ni kufanya makubwa makubwa. Na kuomba kwa jina la Yesu, shindana na jana yako. Anzeni kutaka kufanya vitu zaidi ya vile wewe unafanya. Shinda ukawaida yako na mazoea. Hii huwa ninaifanya hivi, hii huwa ninaifanya hivi. Kuwa creative, enda zaidi. Ambia Mungu, nipatie ideas, new ideas. Bwana Yesu asifiwe. Nipatie mbinu ya kufanya hii kitu. Bwana Yesu asifiwe. Uifanye tofauti. Simama juu kwa miguu yako. Lazima ukubali kuenda zaidi ya kawaida na zaidi ya mazoea. Petero wangekaa pale wakiosha nyavu zao. Si wamesema hakuna samaki? Na walipoenda na Yesu walishika samaki ama si samaki walishika? Sinaona tu ni mtu kukataa kuenda zaidi ya nini? Ya vile huwa anafanyaga vitu kawaida. Acha nikwambie iko mambo iko sawa. Hebu jaribu tu kuenda tu an extra mile. Ile change utaona utashangaana nayo. Mimi nakwambia utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Inua mkono juu, sema Bwana Yesu, jioni ya leo nakataa kufanya vitu vile vile nimekuwa nikifanya. Kwa sababu ya mabadiliko, natangaza kufanya vitu zaidi ya vile nimekuwa nikifanya kuanzia leo na kuendelea. Sema amen.
Mungu akubariki sana na Mungu akutende mema katika jina la Yesu. Tumeshukuru kuwa pamoja na wewe mtazamaji wangu. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Kutana wewe tena kesho asubuhi katika kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu na kuthibitishia kwamba wewe enda upigane, Mungu atakupatia ushindi. Kuwa na usiku wa baraka katika jina la Yesu. Shika sadaka zako ni kuachilia unapokimbia kazini.